Duniani wanaifahamu Yanga sasa hivi. Upande mmoja mimi ni baba ambaye ana familia. Waacha hayo, mimi siwezi. Kwa Makambo siwezi. Ya, siwezi. Siwezi. Hii kazi za mpira mimi niliteseka sana kufika wapi nilifika. Siwezi.
Ulipitia mengi sana.
Nakwambia. So haiwezi kutokea niingie uwanjani kwa sababu nilicheza Yanga niingie. Binadamu anaweza kupoteza mpira, hata Messi, Cristiano unaweza control unapoteza, lakini sio kwa makusudi. Sasa makusudi mtoto wangu atakula vipi? Nikifanya kwa makusudi mama yangu ataishi vipi?
Ndio.
Kabla ya mechi uliongea na mtoto wako, anakwambia eti daddy I need goal today. Hey. Unamwambia basi halafu unaingia uwanjani unacheza kwa makusudi. Haiwezekani. Hata ukicheza na Yanga, Simba, sijui nani, haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Karibu mtazamaji wa Dost Media, na leo hii tupo na exclusive interview na moja kati ya mchezaji ambaye anawika katika ligi yetu. Kama unakumbuka, mzee wa kuwajaza Heritier Makambo, wakati yuko na wananchi Yanga Afrika alifanya mambo makubwa, aliimbwa kwelikweli. Leo tuko naye hapa, ataweza kutuambia namna ambavyo atakuja Makambo yule ambaye tulikuwa tunamshuhudia kule, sasa hivi yuko Namungo. Mashabiki ambao wanamfuatilia wategemee kitu gani kutoka kwake? Jina langu ni Maonga Junior. Nyuma ya kamera hapo yuko director Eze, ndo ambaye anahakikisha mimi na Heritier Makambo mzee wa kuwajaza tunakuwa na muonekano mzuri kweli kweli. Mzee wa kuwajaza, uko vizuri?
Yeah, niko vizuri.
Bwana Heritier Makambo, watu walikuimba sana. Una nini cha kuambia mashabiki zako?
Kwa mashabiki wangu waendelee kunisupport, waendelee kuwa na imani na mimi.
Ndio.
Nawapenda sana.
Unawapenda sana.
Yeah.
Heritier Makambo, umekuwa Tanzania kwa misimu mingi sana hivi sasa, umecheza Yanga, umecheza Tabora katika msimu uliopita. Nini kikubwa umekiona kwenye ligi kuu ya Tanzania?
Ya, kikubwa ni sehemu mbalimbali ambao imeboreshwa sasa hivi. Viwanja, udhamini inaleta ushindani nzuri. Pia hata viwanja inaleta ubora kwenye ligi na ushindani kubwa.
Utofauti mkubwa kati kipindi kile ambacho unakuja Tanzania na sasa hivi kwenye ligi yetu, umeuona utofauti mkubwa ni upi Makambo?
Upande wa viwanja kweli ni kitu zamani tulikuwa tunateseka. Ukienda kucheza huku Songea sijui au Moshi. Ya, lakini sasa hivi viwanja viko safi. Unaweza kucheza uwanja ya usipocheza Mkapa lakini unacheza Isamuhyo una enjoy.
Yeah.
Yeah.
Heritier Makambo, ulitambulishwa na Yanga Afrika na watu ndio wakaanza kukujua. Unaweza kuizungumziaje Yanga Afrika?
Yeah, ni timu kubwa. Sio tu Tanzania, barani Afrika, duniani wanaifahamu Yanga sasa hivi, na timu ambao ilileta mafanikio makubwa kwenye maisha yangu ya mpira kwanza na maisha kwa ujumla.
Ndio.
Yeah,
Kitu gani cha utofauti unaweza kuona kwamba kati ya klabu ya Yanga Afrika na Simba kwa hivi sasa?
mimi nadhani wote wanapambana kuboresha timu, wote wana malengo kubwa kwenye ligi kama kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika.
Ndio.
Utofauti kubwa hamna kwa sababu wote ni wa timu kubwa.
Ndio.
Waendelee na hiyo malengo, inaleta heshima kwenye mpira wa Tanzania. Waendelee hivyo.
Wakongo wengi wakija Tanzania wanasema kwamba wanapenda Tanzania na kuondoka inakuwa ngumu sana. Hii kauli ina maana gani? Maana Wakongo wengi wanaonekana wapo Tanzania na kuondoka, wakifika tu katika ardhi ya Tanzania kuondoka ni shida. Kuna muunganiko gani kati ya Wakongo na Watanzania, yani Wakongo na Tanzania?
Kuondoka kwa shida ndo labda sijaelewa, kwa sababu nitatoa mfano mimi mwenyewe tukimaliza msimu naenda zangu likizo, nikipata nafasi za kurudi narudi, nisipopata nafasi nabaki Kongo of course.
Ndio.
Sasa sijui kila mmoja ana malengo yake.
Ndio.
Pengine anaweza kusema sijui, siwezi kuzungumza hiyo vizuri kwa sababu malengo ya kila mmoja mimi sijui.
Ndio.
Lakini ninachojua Tanzania ni nchi nzuri ambao kwa sasa hivi kila mchezaji Afrika ana nia za kuja kucheza Tanzania. Kama Wakongo nao wanakuja, kurudi ni kwa ngumu. Malengo yake ni nini mimi sijui kweli. Yeah.
Hapo hapo unajua kuna vitu ambavyo vinatembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha kwamba Shishimbi, bila shaka unamfahamu vizuri sana. Shishimbi inaonekana anazungumza sasa hivi kwamba Simba walimlaghai ama walimuongopea kama watamsajili, baadaye Simba wakamtupa, na sasa hivi analaumu kwamba kwa nini aliondoka katika klabu ya Yanga Afrika. Iko kitu kwa upande wako wewe wakati unacheza Yanga unakiwasha, hakuna siku yoyote iliyokuja kuja kutokea sitofahamu viongozi wakubwa wa Simba wa kutafuta kuhitaji ukacheze katika klabu yao?
Kwa kusema ukweli hapana. Sijui kama huu kiongozi ndo yeye ndo ana namba au ana nani yangu, lakini haijawahi kutokea. Kuhusu hiyo swali ya Shishimbi, kwanza ni ngumu kusikia hivyo kwa sababu Shishimbi ni moja ya watu namfahamu vizuri. Nikisema vizuri ni vizuri.
Ndio.
Ni moja ya watu kwenye maisha yangu ya mpira ya ana nafasi.
Ndio. Yeah.
Lakini kusikia hivyo ya inauma, lakini namtakia tu heri kwenye maisha yake wengine, asikate tamaa na apate nguvu ya kuendelea na maisha, kwa sababu baada ya hatua kina hatua inayofuata.
Ndio.
Kama labda kwenye mpira ana hiyo memories vibaya, aendelee kupambana, Mungu atamsaidia.
Yeah. Unatamani siku moja, unakuta unatamani siku moja umuone Shishimbi yule wa kipindi kile.
Ya, ni mchezaji mzuri. Mimi kwa binafsi namkubali sana kama mchezaji, pia kwa utu ambao nao. Nakwambia ukweli, Shishimbi ni mtu ambaye mimi nina heshima kubwa kubwa.
Ndio.
Akisikia Makambo ndo anaongea hivyo, anajua kwa nini nasisitiza nina heshima kubwa.
Ndio.
Yeah. Sana namuombea kama kwa mpira asikate tamaa, kama kwa maisha tofauti asikate tamaa, aendelee kuamini Mungu atamsaidia. Ninachojua, nilipata muda ya kutosha kipindi nilikuwa Roho ya kuzungumza na Rais Engineer Hersi ambaye nampongeza kwenye nafasi aliyopata ya FIFA.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilipata muda, tulizungumza kwa muda mrefu mpaka tumekubaliana, ndo sijui labda Baba Zahera alikuwa nyuma, mimi sijui, na Zahera hajaniambia, lakini ninachojua tulizungumza sana na rais, tumekubaliana, ndo ilivyotokea.
Ndio. Yeah. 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 Lakini Zahera ukizungumza kiupande wa life, ana mchango gani kwenye maisha yako?
Okay, yeah. Hiyo sasa ndo nikizungumzia Papi Shishimbi nazungumzia mwenye Zahera.
Yeah.
Yeah, nikizungumzia Papi Shishimbi nazungumzia Zahera.
Yeah.
Wana mchango kubwa sana, mkubwa sana.
Yeah.
Cha kwanza mimi Zahera ndo alinipa nafasi za kucheza Yanga. Ameniamini bila kunijua. Ameniamini kanipa nafasi na Mungu amenisaidia nikafanikiwa.
Yeah.
Nashukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa za kuwa na Zahera.
Ndio.
Yeah, ana mchango kubwa sana.
Ana mchango mkubwa sana. Watu wanasema kwamba Makambo, wewe mechi ukicheza na Simba unakamia, lakini ukicheza mechi na Yanga Afrika Makambo hamuoni Makambo yule ambaye anamuona kipindi akicheza na Simba.
Labda ni tofauti, labda tuifanye hivi. Nikicheza na Simba ndo labda nina nani, labda ukiwa na nia ndo na unaumia. Hapana, lakini inatokea. Naweza kusema kama msimu uliopita sijapata pia nafasi ya kucheza na Simba. Hata mimi mwenyewe ni mbona sipati nafasi? Mechi ya mzunguko, mechi ya kwanza vibali bado haijakamilika. Mzunguko wa pili nilikuwa na kadi tatu, ilitokea tena. Hatukuwa na mechi na Simba, tulikuwa na mechi na tucheze mechi za FA.
Yeah. Yeah.
Kadi tatu yangu nitaitumia kwenye mechi za FL, ndio nakuja kucheza Simba. Ilitokea wakaweka mechi ya Simba kwanza. Ilitokea msimu tena na Namungo dakika ya tatu sijui nimeumia. Ninachojua kwamba ni kitakuwa na siku nitacheza.
Yeah, nitacheza.
Watu walirudisha kumbukumbu kwamba kwenye ile mechi wakati huko Tabora Yakubu alifanya makubwa sana, lakini Makambo mpira ukija watu walikuwa wanatamani kuwa, watu walikuwa wanasema kwamba Yanga alikuwa anakufa bao nyingi, lakini Makambo kuna vitu watu walivikosa kutoka kwako.
No, unajua tuheshimie timu, tuheshimie na kazi.
Yeah.
Mimi ni baba. Upande moja si mchezaji, upande moja ni baba.
Ndio. Yeah.
Namaanisha nasema hivyo kwa nini? Upande moja mimi ni baba ambaye ana familia.
Yeah. Ndio.
Tukiongelea familia, nina familia yangu, nina familia kubwa ambaye nina mama, wa dada, wa ndugu zangu wananitegemea.
Ndio. Yeah. Ndio.
So haiwezi kutokea niingie uwanjani kwa sababu nilicheza Yanga niingie tena. Hata hiyo mechi tulishinda 3-1. Mimi nilikuwa pre assist. Mimi ndo nilimpa Yakuba, Yakuba alimpa Chikola, ndo tukapata bao la kwanza.
Yeah. Yeah.
Yeah, so ndo hivyo, labda binadamu anaweza kupoteza mpira, hata Messi, Cristiano, unaweza control unapoteza, lakini sio kwa makusudi.
Yeah.
Sasa makusudi, mtoto wangu atakula vipi? Nikifanya kwa makusudi, mama yangu ataishi vipi?
Ndio.
Unaona? Sasa ndio hivyo, ni baadhi ya vitu tu, labda watu washabiki wana aina nyingine ya kuona, lakini sisi wenyewe hapo unaingia uwanjani mwenyewe, labda kabla ya mechi uliongea na mtoto wako, anakwambia eti daddy I need goal today.
Yeah. Yeah.
Unamwambia basi halafu unaingia uwanjani unacheza kwa makusudi. Haiwezekani. Hata ukija na Yanga, Simba, sijui nani, haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Siwezi mimi kwa upande wangu siwezi kweli.
Kwa hiyo na watu wanaosema hivyo?
Hawa waacha hayo, mimi siwezi. Kwa Makambo siwezi. Ya, siwezi. Siwezi. Hii kazi za mpira mimi niliteseka sana kufika wapi nilifika. Siwezi.
Ulipitia mengi sana.
Nakwambia, uwezo amini.
Tumtegemee Makambo yule ambaye tulikuwa tunamuona kule na siku moja ukarejea kucheza kwenye klabu kubwa.
Yeah, of course ni moja ya malengo. Naomba Mungu kabla nistaafu mpira nicheze timu kubwa moja, alafu labda anaweza kuangalia maisha mpira kwa utofauti. Lakini ni maombi yangu, ni malengo, nitaendelea kujituma. Nikipata hiyo nafasi kweli nitashukuru Mungu.
Unatamani kucheza timu gani kubwa kwa hapa Tanzania sasa hivi?
Wote siwezi kutaja kwa sababu alicheza Yanga, siwezi. Hata Simba timu kubwa, timu nzuri, Azam timu nzuri.
Yeah.
Yeah, mimi ninachojua mimi ndo nikifanya vizuri nitapewa hiyo nafasi, na nikipewa nitaifanyia kazi.
Umejipanga vipi kwenye huu msimu, malengo yako binafsi wewe kama mchezaji?
Naomba Mungu, nilimwambia Mungu pamoja na mazoezi ambao natarajia kujituma niwe kati ya wafungaji bora watatu, tuseme watatu, tuwe na heshima ya watatu.
Na kwa namna ambavyo unaona mnacheza litatimia hicho?
No, itatimia kwa sababu bado sijafunga. Mbona sijakata tamaa? Bado sijafunga goli, lakini sijakata tamaa kwa sababu najua maisha mpira inaenda haraka sana.
Yeah.
Unaweza usipofunga, kesho yake unakuja unafunga 1 2 3, kesho yake pia mambo inakuwa tofauti.
Yeah.
Mchezaji au maisha, huwezi kukata tamaa, malengo inabaki pale, tunaendelea kupush, tunaendelea kupambana.
Tumezungumza mengi, lolote la kumalizia?
Washabiki waendelee kunisupport kwa binafsi, mimi nawapenda sana.
Ndio. Yeah.
Support yao ndo nguvu. Washabiki wote wa kusini hivyo ya wa kusini wasapoti timu yao, sisi tupo kwa ajili yao.
Yeah, kusini.
Waendelee kutuamini na sisi tutapambana kuwafurahisha.
Mchezaji gani unamfuatilia sana kwenye ligi yetu?
Akifanya vizuri na furahi ni Offen Chikola, ninajua mchango wangu.
Yeah. Ndio.
Moja ya mwisho ni nani? Wako wengi, atafuta, wako wengi.
Yeah,
Moja ya mwisho hapo nishataja Offen Chikola.
Yeah, Chikola.
Offen Chikola pia ngumu.
Natafuta hii moja. Sijui nimpate wapi kwa sababu wengi. Mmoja itakuwa nani?
Nani huyo mtaje chap chap?
Mmoja itakuwa kuna beki anacheza Tabora, anaitwa Kombo.
Umeluka kutaja Simba na Yanga.
Anaitwa Kombo. Nimetaja nani? Nimetaja Ofenchikola. Na Kombo.
Bana mimi nikushukuru sana.
Asante sana na kushukuru pia.